Niwaambieni kitu kimoja, niwaambieni kitu kimoja, heshimu mamlaka. Tuheshimu mamlaka. Mwenyezi Mungu anasema watu watatu hadi watano wakiomba dua zao zinapokelewa. Wa kwanza kiongozi wako wa dini, wa pili kuwa na mapungufu duniani hapa hakuna. Nitafutie binadamu ambaye hana mapungufu. Kila binadamu ana mapungufu yake. Lakini wewe unapomsema mwenzio mapungufu yake, wewe umejikagua? Kwa hiyo mtu ukimsupport rais kwa kile anachokifanya, tunamtia moyo rais. Kumbuka rais mwanamke. Mwanamke sio jinsia ya kiume, jinsia ya mwanamke ni mwanamke. Mwanamke ambao tunaamini katika mindset vichwa vyetu kuwa mwanamke hawezi kufanya kitu. Uongo kweli? Hiyo ndio fikra tulikuwa nazo. Mimi nakuwa kutoka Kigoma naamini kuwa mimi, utasikia mama anakuambia mshike mkono dada yako. Mvushe mkono hata kama ni mkubwa, mvushe mkono dada yako. Utaambiwa ukiona dada yako anashambuliwa, yule mtu anampiga dada yako mpige. Umeona kauli tulikuwa nazo. Kwa